Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC leo imekutana na Mfuko wa Taifa wa Bima NHIF. Na nadhani ni swala ambalo linafahamika kwamba mfuko huu umekuwa ukipata nakisi mwaka zaidi ya mwaka. Mwaka 19-20 walipata nakisi ya bilioni 49, mwaka uliofuata wa 2021 walipata nakisi ya bilioni 109, na mwaka wa fedha ulioisha 2021 2022, kwa maana ripoti ya CAG iliyowasilishwa mwaka huu, walipata nakisi ya shilingi bilioni 204. Na ukiangalia hesabu walizofunga mwezi Juni 2023 wanaelekea kupata nakisi ya takriban bilioni 152. Na mali za mfuko zimekuwa zikipungua kutoka trilioni 1.2 mpaka trilioni 1.1, sasa kwenye trilioni 1.09. Kwa ukiangalia trend ya mfuko wenyewe hata mtaji umepungua toka trilioni 1 mpaka bilioni 700 na kitu. Kwa ukiangalia trend ya mfuko inavyokwenda, haileti sura nzuri katika uhai wa mfuko. Lakini la pili, mtafahamu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina mkakati wa kutengeneza bima ya afya kwa watu wote. Na tungetegemea kwamba hii bima sheria yake ikipita bungeni, NHIF ndo wanaweza kuwa custodian wa kusaidia wananchi wote kupata huduma ya afya. So ukiangalia trend ya utendaji wake vis-a-vis na jukumu walilonalo, kwa sababu sasa hivi wana wanachama 1,350,000, wameongezeka kutoka 1,050,000 kwa kipindi cha miaka hii miwili mitatu, toka 20 June mpaka 2022 June, inaonyesha kwamba ufanisi unazidi kama kusinzia. Kwa hiyo kamati imekutana nao, tumekuwa na discussion ndefu, nadhani wote mmeona kwamba ni moja kati ya vikao vimekuwa virefu kwa vikao vingine, lakini yako mambo ambayo tutawasilisha kwenye ofisi ya spika kwa ajili ya kuona njia bora zaidi ya kuweza kushauri serikali katika kuhakikisha kwamba shirika hili linakuwa na aina fulani ya utendaji ambao tutaona kwenye miaka ya fedha ijayo hizi nakisi zinaondoka. Na nakisi ni nini? Ni kwamba wanachokusanya ni kidogo, wanachotumia ni kingi. Sasa sababu zinazotolewa nyingi hazionyeshi ile sura halisi, lakini kuna issue kubwa sana ya umakini katika usimamizi wa rasilimali fedha na mifumo inayotumika katika usimamizi wa fedha. Na nyinyi wote ni mashahidi, ripoti za CAG zikitoka mnasikia wako watu wenye jinsia ya kiume, ukienda kwenye matumizi ya mfuko unakuta wamejifungua. Zako maeneo mengi sana, na nyinyi kwa sababu ni Watanzania mnafahamu, hata huko mitaani yako mambo mengi yanafanyika kwenye mifuko hii. Wako watu wanatibiwa na kadi sio za kwao, wako watu wengine hawajiungi na mfuko mpaka akiwa anaumwa ugonjwa mkubwa. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunayategemea. So tutanao mwaka jana mwezi wa 8, maelekezo tulikuwa tumewapa kama vile yalikuwa yamefanyika, labda kuna mambo yalikuwa yamepungua, lakini tunaona vile vile bado kuna kazi kubwa inatakiwa kufanyika. Kwa kamati imemaliza kikao chake na mambo mengine tutawasiliana na ofisi ya spika kwa ajili ya maelekezo mengine. Asante.